Usitubu tu, badilika. Wengi wanajificha kwenye kutubu. Damu ya Yesu, Mungu turehemu, hakuna asiyekosea. Pumbavu. Unajua kabisa unakosea kitu ambacho unajua. Una matatizo ya akili wewe. Ni mweu tu anayefanya mambo yale yale alafu anatarajia matokeo tofauti. Wanasema it is insane to do the same thing and expect different results. Yaani wewe unasukuma gari kuelekea kwenye bonde alafu unasema nitalikuta mlimani. Wanasema wewe ni nani? Olensaji. Mwambie rudi kwenye maisha matakatifu. Mwambie kila kitu ambacho hakiko sawa, ambacho Roho wa Mungu anakushuhudia sio sawa. Badilika, usitubu tu, badilika. Wengi wanajificha kwenye kutubu. Damu ya Yesu, Mungu turehemu, hakuna asiyekosea. Pumbavu. Unajua kabisa unakosea kitu ambacho unajua. Una matatizo ya akili wewe. Ni mweu tu anayefanya mambo yale yale alafu anatarajia matokeo tofauti. Wanasema it is insane to do the same thing and expect different results. Yaani wewe unasukuma gari kuelekea kwenye bonde alafu unasema nitalikuta mlimani. Wanasema wewe ni nani? Olensaji. Yaani wewe usukumie kabisa gari unaona hilo mabondeni alafu unasema oh, nalikuta huko juu. Ai. Ninyi ndio mnafanyaga hivyo. Unaendelea na maisha ya dhambi alafu unatarajia mafanikio. Wakati maandiko yanasema afichaye dhambi zake, hata Mungu ameshasema hatafanikiwa. Mungu akisema Mungu hatani, sio shangazi yako ujue. Hatafanikiwa ni hatafanikiwa. Mithali 28:13 hiyo. Mithali 28:13 inasema afichaye dhambi zake badala ya kuzitubu na kuziacha hatafanikiwa. Aombewe na nabii hatafanikiwa. Atumie maji ya upako hatafanikiwa. Aende aone yatima na wajane hatafanikiwa. Kila njia atakayojaribu kuitumia kukwepa kutubu na kugeuka haitafanya kazi. Ni kama mtu anakuambia hapa una mlango, wewe unasema hivi nitaomba, mlango utaota kwa imani. Hiyo sio njia sahihi. Nitafunga au oti. Wezi hawatauona, ndio utashangaa wameiba hadi vilivyokuwa vimebakia. Kwa nini? Kwa sababu kanuni hakuna mlango ni kujenga mlango. Hakuna shortcut. Ndio maana anavyosema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye. Sio kuungama tu, usiwe kama ndugu zetu wale Jumamosi mpaka Jumamosi. Aziungamaye na maandiko yanasema matokeo yatakuwaje? Atapata huruma za Mungu, atapata msaada wa Mungu, atainuliwa na Mungu, atavushwa na Mungu. Unasema amen. Ukiona mtu anasinzia, mpe kibao kizito afu mwambie Bwana anakupenda. Mwambie jipe moyo ni Bwana.